Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report. Yes I, yes I, greetings, greetings. Caribbean Experience time hii ni time ya Caribbean Report. Mimi naitwa Eugen Peter, mkusanyiko wa ripoti mbalimbali katika kiwanda cha burudani Jamaica zinapata nafasi ya kusikika kupitia Caribbean Report ya Caribbean Experience. Na kama kawaida, Bounty Killer wiki hii amepata nafasi ya kuzungumza kwenye mahojiano na program moja ya YouTube inaitwa The Fix. Amezungumzia kuhusiana na mwelekeo wa muziki wa dancehall. Maoni ya watu ni kwamba muziki wa dancehall unaelekea katika giza, lakini kwa upande wa Bounty Killer anasema hapana, muziki wa dancehall sio mbaya kama watu ambavyo wanasema, lakini ni namna ambavyo wasanii wameamua kuwasilisha ujumbe katika jamii kwa njia ambayo jamii ndo wanahitaji waupokee huo ujumbe kwa namna hiyo. Unajua? Sasa hivi ni kwamba watu wanataka kuruka zaidi, watu wanataka kusikia mambo ambayo ni nasty na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa Bounty Killer anaona ya kwamba dance haijakaa kishetani, bali ni namna ambavyo wasanii wameamua kudeliver message yao kwa jamii kwa namna ambavyo jamii inahitaji. Kwa hiyo msanii anaipa jamii kitu ambacho inakitaka.
I wouldn't say it's too dark. It's just too much dark people in a one time. It's like everybody going in the same direction. 'Cause it used to be dark. Me come and say people dead. That the dark.
Mm-hmm.
Yeah. But Uncle Chubini say, oh God, and balance it.
Yeah.
Beenie never come and say, oh evil and dark, and we try to take it to another notch in the same direction. No, it's Beenie hear me say people dead, and when say, oh God, the balance.
Right. Mm-hmm.
That is what we don't have today.
Yeah.
Everybody want push this in a girl mouth and up in and ears and nose and
Ni Caribbean Report.
You think you coulda get in my feelings? But soon get you for settle down.
Yes, I massive kabisa. Track uliyoisikiliza ni ya SHENSEEA, yupo nchini Jamaica kwa muda sasa, na kiufupi ni kwamba ni tangu aachie hii single ambayo inaitwa Hit and Run ambayo amemshirikisha Masicka. Hata hivyo wimbo huo umeonekana kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, video ikiwa na mamilioni ya watizamaji katika mtandao wa YouTube. Lakini alipata nafasi pia ya kuperform huu wimbo katika hafla ya Boom Sunday, ambapo wengi waliendelea kujadili kuhusiana na nishati yake, yani hakuwa na energy, hakuwa na vibe katika performance yake, kitu ambacho kimezua mijadala Jamaica. Hebu isikilize performance ya SHENSEEA kwenye Boom Sunday alivyoperform huu wimbo, na baadaye baadaye tutakuja kuzungumza kuhusiana na reaction ya Jamaica kuhusiana na muziki wake na mapokeo ya SHENSEEA kiujumla. Yes, the Caribbean Experience, Caribbean Report ndo time yake hii, na umesikiliza namna ambavyo aliperform SHENSEEA kwenye Boom Sunday. Sasa watu mbalimbali wameendelea kutoa maoni yao, wengi wakijaribu kuelezea namna ambavyo SHENSEEA anabadilika na masuala mengineyo kama hayo. Foota Hype kama kawaida yake, baada ya maoni ya mashabiki sasa kuzungumza kumshauri SHENSEEA, kwa upande wake amerejea na kuzungumza jambo pia akisema ya kwamba SHENSEEA anapaswa arejee katika njia ya Jah, SHENSEEA anapaswa arejee katika tamaduni, la sivyo atapotea kabisa katika kiwanda cha muziki. Yeye anasema ya kwamba huenda SHENSEEA akawa na mafanikio katika muziki wake, lakini asiyafurahie hayo mafanikio. Ndio maana anarejea Jamaica na kujaribu kuwa grab wa Jamaica kuwapeleka kule alipo, lakini bado inashindikana. Kwa hiyo Foota Hype anamchanganya SHENSEEA pamoja na Spice na kina dada wengine ambao wanatokea Jamaica ambao wana jihusanisha na jamii ya kimataifa zaidi na kuadapt yale mambo ambayo watu kutokea magharibi wanayaamini. Kwa hiyo Foota anasema hapana, SHENSEEA anapaswa kubadilika.
One time when you're there on your high ass, them couldn't get you on the next one day where the LGBTQ show fi talk, much less fi stand up and take picture together. You no see. You no see, I gotta bring on right down to size. 1 ear hype, 2 ear hype, 3 ear hype, no frightened with 4 ear hype, no frightened with 5 ear, 10 ear hype, no frightened with. Because we have seen it all. And you see, if you not apologize, you see, if you don't take up the phone they want to have, apologize to the distributing mechanism of the Almighty, which is Jamaican culture, and tell the people them say, uno sorry for do that to dancehall and reggae, And promise the people them so that will never reoccur ever in the existence of your life, uno thing only gonna get worse.
Ni Caribbean Report. Massive kabisa. By the way, katika interview moja ambayo nimeiona amejaribu kutolea majibu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na mashabiki ambao wanasema ya kwamba katika mitandao ya kijamii ya kwamba Masicka ameufanya wimbo wa Hit and Run wa Shenseea uwe bora zaidi na kumrejesha katika ramani ya muziki. Kwa hiyo Shenseea amekanusha akisema ya kwamba Hit and Run version ya kwanza haikuwa kolabo na Masicka, lakini Masicka alikuja kuwa katika kolabo baada ya producer ambaye aliproduce nyimbo ya kwanza ya Hit and Run ambayo alifanya Shenseea mwenyewe kuanza kuzingua katika issue za kimikataba na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo Shenseea akaamua kuifanya katika version ya pili ambayo aliamua kumshirikisha Masicka, na Wajamaika wanasema kwamba Masicka kaifanya nyimbo ya Shenseea iwe kubwa zaidi na amemrejesha kwenye kiwanda cha muziki wa Jamaica kuwa bora. Kwa hiyo hebu tumsikilize kwanza hapa Shenseea mwenyewe akielezea scenario nzima.
The first song was supposed to be something else, but it ended up never dropped. So really and truly, like some problems that happened with like producer agreements and stuff, so I couldn't get to put it out. So now being Masicka, the song with Masicka be the second song was supposed to come up, now move up to the first, and that's what happened.
Okay.
Yeah, because Medega dropped. If that was the case, if we never have Masicka on it already, would I just put out with me alone, honestly. But I turn it in one color because I wanted it to be my second release.
Hayo ni kwa uchache tu kwenye Caribbean Report ya Caribbean Experience. Zipo ripoti nyingi ambazo zinaendelea kutokea Jamaica. Tutaendelea kufahamishana hapa hapa kupitia Caribbean Experience, lakini pia katika mitandao ya kijamii Mega FM underscore TZ, kupitia Instagram, Kashindeonline, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube, Audiomack, Soundcloud. Caribbean Experience inaendelea. Yes Rasta, endelea kuwa nasi. Ni Caribbean Report. Caribbean Report.